To strategize on how to address challenges facing education in the area. Speaking during a consultative forum that brought together teachers and other stakeholders in the region, leaders decried that it was a shame for an area that recorded higher ranking in a few years back to perform dismally despite large budget allocation. They further revealed that through the National Government Constituency Development Fund, they will soon kickstart a feeding program in schools to ensure more children do not miss classes.
Watu 30,000 wakihudumiwa na hospitali mbili na ambazo ziko ina level 2. Hilo ni jambo ambalo limekuwa likiumiza wananchi wa Makima sana. Na vile vile ukiangalia eneo la Makima ni eneo kubwa sana kwa sababu liko na 362 km squared, na ukiangalia hilo ni eneo kubwa sana likiwa served na two health facilities. Kwa hivyo hii ni mojawapo ambayo tuliweza kugundua.
Katika the center yetu ya Makima unapata saa ingine hata hakuna ile tunaita the gender desk haiko hapa, pengine kwa askari hapa hakuna area gender desk. Saa ingine unapata mambo wakati imetendeka, sisi tunaathirika kama wamama, kwa sababu services zingine kama haziko na mtu amedhulumiwa ataenda wapi?
Kuna maternity wing and male ward zenye ziko hapo na bado hazijaimaliziwa na miaka 5 imeisha. Sasa tumeshika mwaka wa 6 imeisha, tunaanzia mwaka wa 7 na bado zimekimya. At least tumeona Makima dispensary kuna mafundi wanafanya fanya hapo, but kwa mradi wa serikali haifai kutumia serikali like 10 years mradi ikiendelea na bado watu wanazidi kuumia.
Na kwa hivyo tunaomba zile maternity ziko on under construction ambayo ni Mbondoni imalizwe na tuletewe daktari ambaye anaweza kutuhudumia kama akina mama, ili tuache kuenda mwendo mrefu kutafuta huduma za kujifungua.